Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa ili nikuonyeshe hali halisi, kisha baadaye nitakuwa nachanganua siasa hizi kwa pamoja. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ameweza kutofautiana na Rais William Ruto hadharani. Wametofautiana kivipi kuhusiana na Rigathi Gachagua? Na Waswahili walisema ya kwamba siku za mwizi ni 40. Pia wakaongeza wakasema ya kwamba siku ya nyani ikifika miti yote huteleza. Walikuwa wanamaanisha nini? Naomba kuna kitu na kuonyesha hapa vile Kimani Ichung'wah ametofautiana na Rais William Ruto leo hadharani. Ikumbukwe Kimani Ichung'wah ni wa UDA, walikuwa pamoja. Sasa wametofautiana kivipi? Wiki hii tangu siku ya Jumapili tumeshuhudia majibishano makali kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Gachagua akadai kwamba Ruto amekonda hadi masikio inaonekana. Huyo ni yeye alidai Rigathi Gachagua. Sasa ikabidi rais mwenyewe William Ruto aweze kumjibu. Na kuna madai ambayo Ruto aliweza kuyatoa ambayo sasa yamesababisha Kimani Ichung'wah kutofautiana na rais mwenyewe. Ruto akasimama kwa mkutano akasema hivi wakati alikuwa na mkutano katika eneo la magharibi mwa Kenya, na hata sasa hivi yupo pale pale wanaendelea na ziara ya maendeleo kwa sababu ni mkutano ama ni ziara ya siku 10 mfululizo. Sasa Ruto akasimama akasema ya kwamba, akadai Rigathi Gachagua ameweza kuwatia mimba wasichana wawili kisha baadaye akawaua. Naomba nikuwekee, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kuambia na kukueleza vile ametofautiana na Kimani Ichung'wah ambaye ni mwana UDA kuhusiana na hayo. Tumsikize Rais William Ruto.
Muuaji ni nani? Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Ni huyo mshenzi, si huyo mshenzi? Huyo mtu apotee asipotee? Shame on you, shame on you.
Huyo ni Rais William Ruto. Akadai kwamba Rigathi Gachagua amewatia mimba wasichana wawili na kuwaua. Sasa wametofautiana kivipi na Kimani Ichung'wah? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa kila wakati. Kimani Ichung'wah leo walikuwa pamoja na Rais William Ruto kwa ziara ile ya magharibi mwa Kenya. To be specific, walikuwa katika kaunti ya Vihiga. Kimani Ichung'wah alikuwa na Rais William Ruto, akatofautiana na yeye kwa sababu Ruto alidai kwamba Rigathi Gachagua amewatia mimba wasichana wawili kisha baadaye akawaua. Kimani Ichung'wah akatofautiana na Ruto kwa kusema ya kwamba Rigathi Gachagua aliwatia mimba wasichana watatu wala sio wawili vile Ruto anadai, kisha baadaye akawaua. Tusikize Kimani Ichung'wah vile anadai wasichana ni watatu wala sio wawili. Ukweli uko wapi? Tusikize.
Wewe Mheshimiwa Rais, niachie hawa watu wote. Yule wa kulala kwa mikutano nitafagia, yule wa ukabila huyo tutashughulikia yeye na polisi. Ujue siku zako zinakaribia, sababu ya hiyo makazi chafu chafu anafanya ya kuua watoto wasichana watatu wenye wanajulikana. Wewe muuaji, wewe ujue siku zako zinakaribia, wewe muuaji.
Sauti hiyo Ni ya Kimani Ichungwa, akasema rais, niachie hawa watu nipambane nao. Gachagua aliwatia mimba wasichana watatu, wala sio wawili, na Ruto anadai ni wawili. Gachagua aliwatia mimba. Kimani Ichungwa ambaye walikuwa pamoja anadai ni watatu. Sasa nani anazungumza ukweli? Ukweli uko wapi? Mbona tunashuhudia wanasiasa kurushiana vijembe kwa madai haya yote? Number one ni kwa sababu mashambulizi haya ni ya kisiasa za 2027. We mwenyewe umesikiza. Mmoja anasema wawili, mwingine anasema watatu. Sasa nani anazungumza ukweli? Ni kwa sababu ya siasa za mwaka 2027. Rigathi Gachagua amekuwa akiendesha shughuli za kampeni hapa na pale katika taifa la Kenya, huku akisema liwe liwalo liwana liwe, lazima atahakikisha ya kwamba amemuondoa Ruto mamlakani. Is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Sasa hii chuki inaendelea kupanda ya kisiasa kila wakati, kwa sababu Ruto naye anataka achaguliwe kuwa rais 2027. Ndio maana tunashuhudia haya yote, kurushiana vijembe, na huenda hamna ukweli halisi kuhusiana na madai haya, hamna cha kuonyesha kama ushahidi wa kutosha kwamba huyu alitekeleza maovu haya, huyu alitekeleza maovu haya na haya na haya. Siasa za mrengo upinzani zimeonekana ni kuvamiana na serikali, na serikali imesema hatuwezi kunyamaza. Nimeona watu wengi wakimlaumu Rais William Ruto kuhusiana na matamshi haya ambayo anayoyatoa. Ndio maana tunauliza wale washauri 21 wa State House, wa Ikulu, ambao waliweza kusimamishwa baadaye wakarudishwa kuendelea kushikilia viti ama nyadhifa zile ambazo wanashikilia kumshauri Rais William Ruto. Kazi yao ni gani? Kwa sababu wanastahili kumshauri Ruto hiki na hiki, kwa sababu wewe ni kiongozi wa kitaifa, huwezi kusema haya. Kwa sababu mkutano ule ambao unahutubia wa Kenya, kuna wazazi, kuna watoto wanakutegea ama wanakusikiza ukiwa kwa mkutano. Sometimes wengine wanakaribiana, halafu useme huyu ni kutia mimba, sijui kuwaua, wengine sijui nini, wamekula sana, baada ya kukula tumbo ni kubwa, karibu shati na sijui tumbo inamwagika, kichwa kupasuka, wanaharibu hewa, na wazazi wako na watoto wako kwa mkutano huo. Rais ni kielelezo cha heshima, umoja, upendo na kiunganishi haswa katika taifa huru kama Kenya. What do you think? Wametofautiana, mmoja anasema wawili, mwingine anasema watatu. Kuna ukweli ama ni siasa za 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video.